Yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona.
Unayemtafuta hayupo. Ni vizuri kuondoka mapema bila shida yoyote.
We kunguni, hapa unaondoka lini? Au wewe huna mahali pa kwenda?
Da, we binti, ni vyema ukaondoka mapema, maana leo ni siku mbaya sana kwangu.
Nisikilize wewe mlugaluga. Siku ile ulibahatisha tu. Sasa leo jichanganye nikuoneshe kazi.
Nasemaje wewe? Oh, kumbe wewe ni chizi. Naona unataka tuchanganyane damu. Haya, karibia.
Mimi nishakaribia. Wewe gusa tuondoke.
Kwani wewe damu unataka nini kwangu? Maana naona kuna kitu una force hivi.
Msemaje wewe fala?
Nyie.
Mkubwa wewe.
Nyie. Nini? Acha nini bwana, mna shida gani nyinyi? Nyie vipi? Mbona mnapigana pigana ovyo? Ehe, alafu na wewe umefuata nini hapa kwangu?
Ni mpenzi wangu. Mbona unaongea na mimi kwa ukali kiasi?
Kimya! Mimi sio mpenzi wako na koma kuniita hivyo.
Kwa hiyo unanikana mimi kwa ajili ya mshamba wako, si ndio?
Mshamba ni wewe unalazimisha penzi wakati umekinaiwa.
Ndio unamsikia mshamba anaponiambia?
Sasa tumemsikia wote. Sasa nisikilize kwa vizuri kabisa mwanamke. Fanya mpango uondoke. Na hizo uvumilivu wangu unafikia kikomo.
Hapana!
Wewe niachie wewe.
Nisikilize wewe mwanaume wangu. Siwezi kukuachia. Ukitaka nikuachie, labda upe wewe au nipe mimi. Nisikilize kwa makini. Nitakaporudi tena hapa kwa awamu ya pili, nisimkute huyu mshamba wako. Na wewe dada, naona unijui vizuri. Mimi ndio naitwa Suzi. Sasa ukitaka kunitambua, nirudi mara ya pili nikukute hapa. Mshamba mkubwa wewe.
Anaitwa D. Ila kwa sasa hatuna maelewano mazuri kabisa kati yetu.
Kwani kiliwapata nini mpaka mpo katika hali hiyo?
Dikosta kabadilika sana kiasi kwamba hataki hata kuniona toka amekuja mwanamke mwingine kwenye maisha yake.
Nahisi mwanamke mwenyewe ni huyu.
Kwani wewe unamtafuta Dikosta au huyu mwanamke? Maana mwanzoni ulionyesha unamtafuta Dikosta.
Muhimu ilikuwa nimpate kwanza huyo Dikosta, kwa sababu yeye ndiye aliyemficha mbwa wangu ninayemtafuta.
Sasa nimekupata vizuri kabisa. Kwani huyu demu amekufanya kitu gani?
Huyo mwanamke amefanya mchana wangu kuwa usiku kwangu, sukari kuwa chungu kwangu, amani, utulivu, furaha yangu yote imepotea kwa ajili ya huyo mshenzi.
Pole sana. Hata mimi amefanya penzi langu kuwa gharika.
Yaani kamvuruga mwanaume wangu. Kila siku ni afadhali ya jana. Napitia maumivu makali kwa ajili yake.
Japokuwa amenikumbusha thamani ya kitu kichezeapo, ila haitoshi. Hatokaa kwa amani mpaka atakapokaa mbali na mpenzi wangu.
Inaonyesha sisi sote tupo vitani na mgomvi wetu ni huyu mmoja. Hivyo basi, naomba nisaidie.
Kitu gani hicho?
Kaka. Kaka. Dikosta. Wewe Dikosta.
Hey. Ah. Kwa nini unanishtua hivyo wewe? Hebu kimekuleta nini hapa kwangu?
Kaka, wala sijakushtua ndugu yangu, ila unaonekana ulizama kifikra na ndio maana nimekutoa huko sasa.
Haya, fupisha hizo porojo zako. Nini kimekuleta hapa kwangu? Maana sikumbuki kama nina miadi na wewe Cholo.
Kaka, yaani mwenzio kwa sasa hivi nakosa usingizi kabisa. Yaani kila nikilala yani nakutana na mang'amng'amu tu, mang'amng'amu, yani nakosa amani kabisa.
Pole sana. Ila bahati mbaya umekosea njia ya kuja hapa kwangu. Mimi sikumbuki kama nina taaluma ya kutibu watu ambao wanakosa usingizi au kupata mang'amng'amu. Sasa ungejaribu kwenda sehemu nyingine na hisi watakusaidia hilo tatizo lako. Itakuwa ni sehemu sahihi kwako. Umeelewa? Ondoka.
Dikosta, hem, punguza jazba na mimi. Eh? Unajua sisi ni zaidi ya marafiki, tena tumeshibana kweli kweli. Hebu usiruhusu mwanamke akatugombanisha.
Cholo. Yaani leo nina siku mbaya sana kwangu. Yaani mbaya mno. Akili yangu imevurugika kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji utulivu wa kukaa peke yangu. Kwa hiyo wewe ungenisaidia tu ndugu yangu, ukaondoka. Sawa?
Kaka, yaani unanifukuza kwa ajili ya yule mwanamke mshenzi. Kweli nimeamini. Yaani ulimi wa mwanamke ni zaidi ya nyoka. Yaani tena bora ung'atwe na nyoka kuliko ulimi mwanamke.
Cholo, Cholo. Hebu ungeondoka. Mbona ndio hizo porojo zako?
Yaani kaka, unanikana kabla hata jogoo hajawika, sababu yule mwanamke Suzi. Eh? Kumbuka sisi ni ndugu kaka, nakukumbusha hilo. Eh?
Huo ukumbusho unatoka mstari wa ngapi na ukurasa wa ngapi? Eh? Cholo, nakuuliza, huo ukumbusho wako unatoka mstari wa ngapi na ukurasa wa ngapi? Hebu nisikilize. Fanya mpango uondoke.
Kaka, mbona unanishangaza sana? Yaani naona wewe unampenda sana yule Suzi, kila saizi unajificha katika kichaka kile cha sungura. Yaani sizitaki mbichi hizi, wakati huku unazirukia namna hii namna hii.
Mbona ndio hizo porojo zako? Eh? Alafu Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe choro wewe ni muhuni. Yaani siku hizo ushakuwa muhuni. Umefikia hatua unakimbizwa kwenye magesti ya kulala wageni alikuwa ni mwenyeji.
No.
Alafu unakuja hapa kunishauri. Utanishauri nini wewe? Alikuwa ni muhuni tu unaruka zinaa. Toka kwangu bwana.
Kweli dunia ni ndogo na haina siri. Yaani watu wanamwaga mchele wa mtu yani bila hata kujali yani. Kaka, huko unapoelekea hebu jiangalie kwanza.
Inatosha choro. Inatosha. Ondoka sasa hivi. Sitaki shida na wewe. Wala sitaki chochote kutoka kwako. Ondoka.
Sawa kaka, mimi nitaondoka, lakini ulipolalia huko sio pazuri, patakupeleka pabaya.
Mjinga wewe. Rekebisha kwanza njia yako hiyo ya uhuni, alafu ndio urekebishe njia yangu mimi. Ondoka.
Sawa, mimi naondoka, lakini Dikosta, okonisanga neno, okonisanga nakwambia, okonisanga Dikosta.
Hebu ondoka bwana.
Sawa, mimi naondoka. Yaani sababu mwanamke tu Suzi, yaani Suzi wewe una nini zaidi ya UTI tu ndugu yangu? Sasa UTI sasa inakufikia sasa.
Wewe vipi bwana, unakuja hapo unanisumbua sijui na nini? Wewe mwenyewe muhuni, vitu vingi vimekubaga, unakuwa unanisumbua nini? Mimi utanisaidia kitu gani bwana? Unakuja kunivuruga tu hapa mimi.
Kinyago nilichokichonga mwenyewe hakiwezi kunitisha hata hiyo usiku wa manane.
Naona umesahau kwamba zana zimebadilika. Siku hizi zimu likujualo linakutafuna tena mpaka unaisha bila kujali.
Naona umejipanga kwa vita ambayo haina maana kwa mpinzani wako. Naona unapoteza muda wewe bure wewe binti.
Tracy, sio kwamba napoteza muda, bali nataka nihakikishe kila kitu kwenye maisha yako kinaangamia, hata ukipendacho.
Kweli wewe ni mjinga. Yaani unalazimisha mapenzi sehemu ambayo hutakiwi wala utamaniwi. Ni aibu sana I say.
Unamaanisha nini wewe mbuzi mvaa mawigi?
Nadhani umeiona thamani yangu. Nimekuachia huyo mzoga mwenzio, lakini bado mnahangaika na mimi. Sasa nakuonya, kaa mbali na mimi.
Sitokaa mbali na wewe hadi nihakikishe Hermes akupendi kabisa na hatataka kusikia hata jina lako, na atakapolisikia basi huwe unaitwa marehemu Tracy.
Kweli wewe ni kichaa. Yaani unakiri waziwazi mbele yangu kuwa huyo kituko mwenzio bado ananipenda, ndio maana una haha kama mbwa koko.
Ati nini?
Nisikilize wewe mla mizoga. Mimi Tracy nimezoea kula vya kuchinja, sio vya kunyonga. Kunguni mkubwa wewe.
Wewe vipi hapa? Wewe ni nani ambaye unafanya vurugu hapa kwangu?
Bila shaka wewe ndio Dikosta, si ndio?
Sikiliza wewe binti. Chunga sana unapokuwa unaingia mazingira ya watu. Utambulia manyoya. Mimi ndio niko haya, hamia kwangu sasa nikuonyeshe vizuri. Mbuzi mkubwa wewe.
Sawa. Nimekuja kukutahadharisha kwamba kaa mbali na huyu binti ambaye anajifanya yeye ni kondoo ili hali ndani ana ngozi ya chui.
Unasemaje wewe?
Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Tracy, hili bado halijaisha. Yaani mpaka mwisho wa maisha yangu nihakikishe wewe umekufa au mimi.
Kaka kitaka kametoka wapi?
Anaitwa Glory.
Kumbe huyu ndio Glory. Sasa kwa nini umekaa kimya mdoto? Ungeniambia mimi nikakamata nikakafinyanga finyanga vizuri. Hadi kakaelewa kabisa kufanya vurugu hapa kabisa. Haujaumia? Ah. Aya, na kamepishana treni. Ningekanyosha. Ningekanyosha.
Tracy, hivi ni wewe? Karibu sana. Nikuchukulie nini? Maji, soda au nini? Karibu, karibu, karibu. Mbona ujibu chochote mpenzi wangu? Kwani kuna tatizo lolote?
Kwa nini mmefikia mbali kiasi hichi? Au bado mjaridhika mpaka mnione nimefikiwa chini ya ardhini?
Tracy mama, mbona ongea maneno makali kiasi hicho? Kuna shida yote au kuna tatizo lolote?
Shida ni wewe Hermes, kwa tamaa zako na uchu uliokujaa ndio umetufikisha hapa.
Uko sahihi. Tamaa zangu na uchu ndo zimenitia kwenye kitanzi kizito sana. Ila bado nahitaji msamaha wako mpenzi wangu.
Mimi nishakusamehe, ndio maana nimekuacha na yule mwanamke. Muendelee safari yenu ya maisha mlioanzisha.
Usiseme hivyo mpenzi wangu. Unanivunja moyo na kuchochea kiu ya tamaa penzi langu kwako. Bado nahitaji msamaha wako.
Kaa kimya. Nimekuja kukuambia mnaomba mniache na maisha yangu, na pia umwambie mwanamke wako aache kunifatafata. Hilo tu ndo nimeleta hapa.
Unataka kuniambia yule mshenzi amekuja kukusumbua?
Hilo ndo ombi langu, mniache niishi kwa amani. Nimechoka, nahitaji nipumue sasa.
Glory, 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 glory. Huyu shetani anafanya moyo wangu natokota kwa ajili yake. Mimi napambana kujenga nyumba yangu alafu yeye anataka kuivunja. Ila mpenzi Tracy,
Stop it, inatosha.
usiondoke please, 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 usiondoke mpenzi.
Niache.
Huyu mwanamke huyu. Mwanamke sijui ananitaka nini. Oh Glory. Glory. Oh Glory.
Wow.
Baby, una shida gani? Mbona upo hivyo?
Hivi wewe mwanamke una tatizo gani? Yaani toka nikutane na wewe maisha yangu yanazidi kuwa magumu.
Mpenzi, mimi sipendi huzunike. Niambie shida ilipo baba.
Hicho kichaa chako sasa kimevuka mipaka. Nini kilikufanya ukaenda kumfanyia fujo Tracy? Nani alikutuma?
Kumbe ni shida ni hiyo tu inakusumbua.
Kaa kimya wewe. Nahisi wewe ndio yule shetani ambayo madhehebu na dini zote zinamkemea. Mimi sikupendi na sikuwahi kukupenda wewe mwanamke. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Asante. Na wala usihangaike kunipenda, maana nikikupenda mimi inatosha. Na huyo kichaa wako Tracy nilienda kumfuata, kumpa onyo akae mbali na mwanaume wangu ambaye ni wewe Hermes.
Yaani ningekuwa na uwezo wa kufuta siku, ningefuta ile siku ambayo nimekutana na wewe. Sipendi ile siku na naichukia kuliko unavyofikiria. Wewe ni mwewe mwanamke.
Hasa hujakosea Hermes. Mimi ni mwehu. Mwehu kwa ajili yako tena na mapenzi yako.
Ukiendelea kuongea nitakukata huo ulimi wako. Nisikilize wewe. Na ukiendelea na huo ujinga wako nitafika mbali zaidi ya hapa. Pumbavu wewe.
Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona.
Mapenzi, mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Kuna wengine wana enjoy mapenzi moto hayapoi, au kisa mlalaoi, ndo sina zamana kwenye haya mapenzi. Furaha yangu mie kulialia na moyo wangu